Habari za wakati huu ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli hii. Leo tunazungumzia ujumbe mkali unaozungumzwa na baadhi ya Watanzania ambapo Kigogo amefichua jambo zito. Kwa hapa tulipofika, tume ya Jaji Chande iwe makini sana. Tume ya kuchunguza matukio ya uvunjifu wa amani wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa Oktoba 29 mwaka 2025 inaongozwa na Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Chande Othman imepewa nyongeza nyingine ya siku 21 na sasa inatarajiwa kuwasilisha ripoti kwa Rais Samia Suluhu Hassan kabla au ifikapo tarehe 24 Aprili mwaka 2026. Hii ni nyongeza ya pili baada ya siku 42 zilizotolewa awali. Jumla ya muda tangu Novemba 20 mwaka 2025 inakaribia miezi 6. Wengine wanasema hii ni kuchelewesha tu, wengine wanasema kazi ni kubwa ipewe muda, lakini sauti inayozidi ni ya mashtaka. Lakini sauti inayozidi ni ya mashaka. Je, tume inabadilisha matokeo ili kukidhi matakwa ya wahusika fulani au inafanya kazi kwa uzito wa kweli? Tume ilianzishwa na Rais Samia ili kuchunguza chanzo cha vurugu, vifo, majeruhi na uharibifu wa mali uliotokea wakati na baada ya uchaguzi. Ilipokea maelfu ya maoni kutoka kwa wananchi, waandishi na wadau mbalimbali. Ilifanya vikao katika maeneo kama Arusha na Dar es Salaam. Muda wa awali ulikuwa ni siku 90, ulipokwisha ilipewa siku 42 hadi Aprili 3 mwaka 2026, na sasa wiki chache baadaye imepata siku 21 za ziada. Sababu rasmi kuwa wingi wa ushahidi, vielelezo vipya vinavyohitaji uchunguzi wa forensics na maandalizi ya ripoti yenye tafsiri kamili. Hoja iliyotolewa na wanaomkosoa Jaji Chande ni kwamba TOR, yani hadidu za rejea, ni sita tu na hazionyeshi kazi inayoweza kulemea tume hadi kuhitaji nyongeza mara mbili. Tabia ya kusogeza muda mbele kila mara inaweza kufanya umma upoteze imani, yani credibility, katika ripoti itakayotolewa. Kuna wasiwasi kwamba ripoti inaweza kuwa moderated au kufumuliwa ili isiwapatie wakubwa au wahusika fulani kama majina kama Kiziga na wengine, matokeo magumu yanayoweza kuvuruga uwepo wa serikali na CCM. Wengine wanasema kuwa kuna watu wanaotaka jumba lote lianguke badala ya kufa peke yao, hivyo inalazimika kufanya marekebisho. Hii inazua swali zito. Je, nyongeza hii ni kwa sababu ya ushahidi mkubwa sana au ni ishara ya shinikizo la kisiasa? Kuhusu TOR na muda mfupi, TOR ya tume ya kawaida huwa na pointi chache, yani kubaini chanzo, wahusika, madhara, hatua zilizochukuliwa na mapendekezo. Lakini wingi wa maoni uliozidi matarajio, yani wananchi walijitokeza kwa wingi sana, na vielelezo vipya vya kisayansi vinaweza kuifanya kazi iwe ngumu zaidi kuliko ilivyopangwa. Uchunguzi wa forensics ni kazi ya siku chache, si kazi ya siku chache. Inahitaji wakati wa kuchambua video, vielelezo vya kimwili na kulinganisha ushahidi. Hivyo hoja ya TOR ni sita tu, ina mantiki lakini si kamili. Kazi ya uchunguzi wa kitaifa mara nyingi na huchukua miezi mingi kama tume za Kenya mwaka 2007 au nchi zingine. Ukija kwenye hoja ya hatari ya kupoteza credibility, hii hoja ni hoja yenye uzito mkubwa. Kila nyongeza inapoongezwa, umma unaanza kushuku kuwa kuna kuficha au kurekebisha matokeo. Ikiwa ripoti itatoka na kuonekana kwamba imepungua uzito wa wahusika wakuu au imefanya mapendekezo yenye sukari, imani itapotea kabisa. Tume inayojulikana kwa uhuru kama ile ya Jaji Chande inapaswa kuepuka hata kivuli cha upendeleo. Pia mahoja ya madai ya kufumua findings ili kukidhi wakubwa, hii ni tuhuma nzito sana. Inadai kuwa ripoti ina majina magumu, baadhi ya viongozi, polisi na wanasiasa, yanayoweza kusababisha vurugu zaidi au kuvuruga dola, au kwamba mapendekezo hayafurahishi wakubwa, hivyo yanafanyiwa marekebisho. Ukweli ni kwamba tume huru inapaswa kutoa ukweli bila hofu. Ikiwa inabadilisha matokeo kwa shinikizo, itakuwa imeshindwa kabisa. Lakini ikiwa inachukua muda ili kuhakikisha ushahidi unaungwa mkono na forensics, hiyo ni hekima na si udhaifu. Watu wanaotaka jumba lianguke, hii ni hoja nyingine nzito. Katika migogoro ya kisiasa, mara nyingi kuna pande zinazotaka uwajibikaji kamili bila kujali madhara. Tume inapaswa kuwa na usawa, kutoa haki bila kulinda upande wowote na bila kuwa na chuki. Mashaka yanazidi kwa watu wamesubiri miezi 6, wanataka majibu, si kucheleweshwa tena. Ikiwa ripoti itatoka na kuwa sio ya maneno, isiyo na meno, itazidisha chuki. Hii ni mtihani mkubwa na wa mtihani wa uaminifu kwa serikali pamoja na Rais Samia. Ripoti yenye ukweli inaweza kuleta uponyaji na marekebisho ya sheria za uchaguzi. Ikiwa itaonekana imefichwa, itaharibu sifa ya utawala bora.
Jaji Chande na wenzake wana nafasi ya kuandika historia. Ikiwa watasimama kidete na kutoa ripoti yenye ukweli isiyopingika, watapata heshima ya kudumu, na ikiwa watabadilika, credibility yao itapotea milele. Wapinzani pamoja na wanaharakati wanaamini uchunguzi wa nje au kimataifa ndio utatoa ukweli halisi. Hii inaonyesha imani dhaifu katika taasisi za ndani. Tahadhari kubwa kwa tume. Tume ndiyo inatakiwa iwe makini sana. Kila nyongeza inapoongezwa, umma unapoteza imani kidogo kidogo. Tabia ya kusogeza muda inaweza kufanya ripoti ijulikane kama ilivyopikwa badala ya iliyochunguzwa. Tume inapaswa kuwasilisha ripoti yenye uzito na ushahidi, yani forensics, pamoja na mapendekezo yasiyo na mapendeleo. Hoja za mashaka na zina mantiki. Kudai kuwa TOR ni rahisi na hivyo nyongeza mara nyingi au mara mbili inaashiria kuficha ni hoja yenye nguvu. Haingii akilini kwamba kazi rahisi inachukua miezi 6, lakini wingi wa maoni na vielelezo vipya unaweza kuwa sababu halisi. Tume inapaswa kuwa wazi zaidi kuhusu nini kinachowachelewesha. Kipimo cha mafanikio si idadi ya siku, bali ni kama ripoti itaweza kuleta ukweli usiopingika, uwajibikaji na uponyaji. Ikiwa itaficha majina magumu au kufanya mapendekezo dhaifu, itakuwa imeshindwa. Ikiwa itatoa ukweli mgumu lakini wa haki, itakuwa hatua kubwa kwa demokrasia ya Tanzania. Ripoti iwasilishwe hadharani mara tu baada ya rais kuipokea au angalau muhtasari wake. Iwe na mapendekezo yanayoweza kutekelezwa, marekebisho ya sheria za uchaguzi, ulinzi wa haki za binadamu na hatua za kuzuia vurugu za kisiasa. Uchunguzi wa nje au wa kimataifa unaweza kusaidia kuongeza imani, lakini tume ya ndani ina nafasi ya kuthibitisha uhuru wake. Mwisho wa siku, Watanzania wenye akili timamu wanasubiri ukweli, si ripoti inayopunguzwa uzito. Haki iliyocheleweshwa sana inaweza kuwa chanzo cha migogoro mipya. Tume ya Jaji Chande inakaribia kumaliza kazi yake. Macho ya taifa yapo siku hiyo ya tarehe 24 Aprili. Tunatarajia ripoti yenye hekima, ujasiri na ukweli, si kurasa za kufurahisha wakubwa tu.